Ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Rufaa ya Mnazi Mmoja na kugundua changamoto mbalimbali zinazolalamikiwa katika hospitali hiyo. Rais wa Zanzibar amesema haridhishwi na utendaji wa hospitali hiyo na kuahidi atatembelea tena katika hospitali hiyo.
Yuko nyuma hiyo kuna ni moja katika theater ya hii ni skuli. Kwa hiyo kwa madaktari tunafanya operation za macho.
Baadhi ya huduma hazifanyiki si kwa sababu hatuna fedha, kwa sababu tu utendaji hauko sawa sawa. Pale ambapo tatizo ni fedha naelewa, lakini inapokuwa fedha zipo lakini bado huduma ni duni, hapo ina maana ni tatizo la kiutendaji. Sasa nimepita nimeona kuna matatizo madogo madogo sana ambayo kama yangeshughulikiwa huduma zetu zingekuwa bora sana. Hayajashughulikiwa. Kuna uhaba wa dawa, kuna uhaba wa mashuka, kuna uhaba wa vifaa vya maabara, kuna uhaba kila sehemu, na hakuna sababu za msingi, kwa sababu kabla ya kuja hapa nimeangalia fedha ngapi zinapatikana kutoka Wizara ya Fedha kwenda kufanya shughuli hizo. Fedha ni nyingi. Mwezi Agosti mwaka huu, mwezi wa 8, zimetolewa bilioni 1. Mwezi Septemba imetolewa bilioni 2. Agosti bilioni 1.1, Septemba bilioni 2. Katika miezi miwili hiyo, Agosti na Septemba, bilioni 3.1 zimetolewa. Lakini unakuja hapa kuna vifaa vingi havipo, bado kuna dawa zina uhaba, bado kuna mashuka hayapo, bado kuna vifaa vile vitendanishi vya maabara vinakuwa mtu. Watu wanapata huduma ambayo sio nzuri. Sijafurahi, na nataka niseme wazi kabisa kwamba uongozi wa hapa lazima ufanye kazi. Mambo ya msingi ambayo lazima tuzungumze kati yangu mimi na wafanyakazi. Nataka muwajibike. Nataka muondokane na mazoea. Mtu anaingia anapotaka, anatoka anapotaka, anajibu anapotaka. Yuko mama mmoja kanisikitisha sana. Kaja hapa kutaka huduma za afya. Kaambiwa x-ray hapa haifanyi kazi, nenda kapige nje. Kaenda kapiga nje x-ray, kurudi anaambiwa hii hatuwezi kuikubali mpaka tupige yetu. Wewe si ndio ulioniambia hapa hakuna x-ray? Anasema wewe hujazungumza. Kadaiwa rushwa, katoa 10,000, kapelekwa kwenye x-ray, kapigwa, kapelekwa kwa daktari, kapata dawa. Hatuwezi kuendelea namna hii. Namuuliza nani? Hamjui, hakuna mtu anavaa jina. Kasoro hiyo kubwa. Sasa ndugu zangu, wakati umebadilika. Hatuwezi kuendelea kama tulivyokuwa. Nataka hospitali hii, hii ndio hospitali kuu katika nchi yetu, itoe huduma mpaka wananchi wote waseme sasa huduma zimebadilika. Na nyinyi nitakusikilizeni, sisemi upande mmoja wa wajibu tu, najua mna haki zenu. Nitakusikilizeni pale ambapo tatizo ni fedha za serikali hazipo, nitaelewa. Lakini kama fedha zipo, kama ambavyo za dawa zipo, halafu dawa hakuna, kuna walaki. Kuna theater inajengwa pale, mkandarasi hajamaliza kazi, kashalipwa pesa zote. Ana haraka gani ya kuja kumaliza? Matatizo ya kimsingi ambayo lazima tuyachukue hatua. Kwa leo nimalizie hapa, lakini nitarudi.
Ripoti za ripota wa AyoTV kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.